Hodi. Habari ya mama. Umeshindaje?
Mm.
Naweza keti?
Eh,
Naweza keti?
karibu. Nzuri sana.
Tumekutembelea kidogo, tunaendelea tu kurudi.
Mm.
Kama ungekubali tuongee tu kama ni nyingi dakika 5 alafu sisi turudi.
Huyu mtoto baba, vile tulikuambia tutakupa ripoti, huyo bishop, vile tulikuwa tunangoja simu. Huyu mtoto angeshachukuliwa na elimu. Sasa tuliona huko baba, si makosa, lakini huko ni mbali sana, penye walisema ni mbali sana. Hatutaweza kufika huko tujue hali penye mtoto ako, ama tuko transport peke yake sitaweza. Na wenye wananisaidia ndio wamesema huko ni mbali, si makosa, lakini huko shule yenye walichukua hiyo baba ndio walisema, na hakuna shida baba, kwa sababu huyu mtoto ameshachukuliwa tayari. Tumeongoja tu kwenda shule. Si kwa ubaya, hata kama umesumbuliwa na kukuja kwa transport, lakini baba, watoto wengine wako wengi, unaweza hapo mahali si unaweza rudisha tu mtoto mwingine, kwa sababu huyu ameshachukuliwa.
Sijasema kwa ubaya.
Tulikuwa tumeapply vile ulikuja, sasa ikakuwa bahati ukamchukua. Sasa wamemchukua hapa karibu na waone sasa tumepeleka huko mtoto mbali sana baba, huko penye walisema ni mbali kweli. Hatuwezi hata hatujui hata vile walisema tu transport ya kufika huko, ndio wakasema masomo ni masomo tu, wacha asome tu na hawa wenye wamemchukua baba, si kosa, lakini watoto ni wengi. Ukipata mwingine unaweza jaza kwa hiyo pengo asomee.
Hiyo ndo nilikuwa nataka kusikiza kwako, sababu leo ni siku yangu ya tatu kuja hapa nyumbani. Nilikuja siku ya kwanza, niliongea na wewe, na wewe ndio ulitafuta mtoto ukaniambia kwamba kuna upungufu kidogo. Kama kungekuwa na uwezo, ningesaidiana kidogo. Na nikaona ni vyema niende nijipange ili wakiwa karibu kufungua nirudi. Hivyo nilifanya hivyo nikarudi jana. Ulinikaribisha vizuri, tukaongea na mtoto tukaongea naye pia. Ukaniambia pia anaweza enda nafasi huko, huna uhakika kwamba atasaidiwa kule. Ndio nikaona sababu siku imebaki ni kesho tu. Inafaa wafungue Monday. So nikaona nikuje leo vile tuliongea jana, nikuje leo tuone kama kuna hiyo barua tuchukue tuende na yeye kesho tufanye shopping aingie shule on Monday. So ndo mimi nilikuja. Ndo nikasikia kwamba labda mlikuwa na meeting nyingine usiku. Sijui mlikuwa na uncle yake. Nani alikuwa ni uncle ama nani? Kwamba mlikuwa na uncle yake. Mkasema kwamba hawezi enda kule. Na sisi hatukukataa kwamba hata kama mzazi angeenda, tungeenda na mzazi uone shule ambayo ameenda. Ndio maana nilikuwa huru, nikampea ile calling letter, aende ajaziwe shule ili tukija kila kitu kiko tayari. So hatungeenda tu sababu tulikuita pale ni kama hukuja. Siwezi jua sababu ilikuwa ni nini. Na tungeenda bila wewe kutuambia sababu wewe ndo mkubwa. Hatuwezi kuja tuongee na mtoto na mzazi mkubwa yuko. Ndio maana tumefika nyumbani. Sasa najua hatujafanya makosa tangu tuanze kuja. Ama kuna makosa tumefanya?
Hakuna makosa baba, isipokuwa kama huyu mtoto angechukuliwa hakuna shida. Lakini kitu chenye yani kitu chenye nakuwa ngumu kabisa kwa sisi, hiyo shule yako ni mbali. Walisema mtoto aende huko penye sisi hatujui. Mtoto aende tu penye mzazi wake hatujui. Tena yani transport sijui walisema ni elfu ngapi.
Naelewa. Acha ni
Sasa tutajuaje hali ya mtoto bila yako ama ni mgonjwa? Na ujua mtoto akifika mahali penye climate pengine inaweza. Sasa akienda tu bila, sisi tuko tu, kuna huko ni mbali kabisa. Hapo ndio walisema si vibaya, lakini walisema wacha tujaribu hapa penye wamemchukua ni Teremi hapa.
Na
Hapa ni karibu. Tunaweza juako hali baba kuliko yani walisema ni mbali huko, sijui ati Nyanza ama wapi huko. Ikakuwa ni mbali. Hiyo tu ndiyo ilishinda. Wakakataa huko, ikiwa tu huko.
Na tangu Edwin apate results, mmewahi kuwa na meeting na huyo mtu ambaye amekuambia huko ni mbali usikubali mtoto apelekwe? Mmewahi ongea naye ama ni jana tu ndo mliongea?
Na huyu mtoto yani amekwambia aje baba? Pengine ameweza kuambia tofauti.
Hatujaongea na hatujaongea na mtoto, hatujaongea na mtoto. Siwezi sikiza,
Eti ni kama kwa simu. Ni nini?
siwezi sikiza ya mtoto. Nimemwambia tu nipeleke kwa mama niongee naye mtu mkubwa, alafu niende. Sababu naweza kumbuka siku ya kwanza ni wewe uliniambia kwamba umejaribu sijui Equity, sijui KCB, sijui nini.
Hata mimi sina simu, lakini walisema watakupigia wakueleze kama hata haujakuja. Kumbe hawakukupigia baba. Lakini hata wakupigie utakuwa umekuja hapo.
Na wako mbali hao watu ni kina nani hao?
Hata watu wamekasirika na huyu mtoto, ukiwaita hawatakuja.
Kwa nini wanakasirika na mtoto?
Walisema mtoto walimkataza, sasa wameacha kila kitu. Nilisema hata akuja akakataa kabisa. Wameachana naye kabisa. Ati ni kiburi. Sasa wameniachia tu baba. Huyu mtoto ako na kiburi. Yaani ukimkataza kitu haoni.
Ulimkataza nini? Unajua sitaki nilete shida kati yako na mtoto. Nilikuja kama msaidizi. Nisiwe kwamba naondoka nikileta shida.
Baba, nakwambia tu wewe hauna makosa. Wewe ulikuja kama msaidizi. Lakini ninasema baba, vile wewe ulikuja tulikuwa tumeapply kwa hii kampuni ya elimu. Sasa vile ulienda tukaona bahati ikakuja. Walikuita sijui ilikuwa Alhamisi, tukaenda huko wakakuelezea kila kitu. Na huyu mtoto sasa chenye kimebaki ni kukuita tu budget na kwenda shule. Sasa hao watu wakaona tu wache mtoto aende wapi? Hapa Teremi na hiyo kampuni. Na huyo baba hawakukuonea vibaya. Bahati ilikuja mbili, lakini huyo baba huko ni mbali. Wacha atafute watoto wako tu wengi wa Max tu smart. Wacha atafute mwingine apeleke huko, akakataza tu hivi. Wakasema watakupigia simu hata uwe.
Hakuna shida, sisi tunarudi. Naomba siku moja msipoteze namba, tutaongea bado. Sio tu mambo na shule, tunaweza ongea mambo mengine. Isiwe kwamba nimekuja kuleta shida kati yako na mtoto. Tulikuwa tunajaribu kuleta tu suluhisho ili mtoto aingie shule. Na kama ni ukweli hao anko wake watamsaidia, nitafurahia sana sababu hiyo ndo kitu pia sisi tulikuwa tunataka kufanya. Sisi tunawaombea tu amani, mkuwe pamoja, mwelewane. Mtoto ikiwezekana aingie shule ni kesho tu, alafu anaingia Monday. Lakini shida itatokea kwamba labda mmemkataza ili tusimsaidie, na au pia wakatae kumsomesha, kumpeleka shule, haitaonekana vizuri. Hata ni nyinyi mbele ya Mungu,
Yaani hao ndio wanaongea sijui. Unaona baba, hata yaani kuongea kwa mtu, kuna watu wengine wakiongea hata hawaelewi.
mbele ya Mungu.
Wanaongea ni kama sijui hata siwaelewi kwa sababu hao ndio wamekuwa na kama sijui wamechoka ama nini ama Kwa huyu mtoto amemuona kama ni nini. Lakini kwangu ninasema hata aende kwa hiyo elimu. Siwezi nikasema ati hauna usaidizi kwa huyu mtoto ama nikukataze sasa imekuishia hapo. Hata tunaweza ngoja hivi na tuone kama hata line itaenda vizuri, naweza kupikia tena. Si shida.
Yaani wewe ulisema kwamba alishachukuliwa na tuwezi jua sababu hii leo ndo siku ya mwisho ya serikali. Siku nyingine ni Monday ambao watoto wanaingia shule. Kama mpaka saa hizi hawajapiga simu, hawajakuja, hiyo ndio itakuwa ni shida. Kwa mfano Monday wanaingia shule ama Tuesday late, alafu mtoto bado yuko nyumbani na sisi tulishakuja ili aende afanye shopping, aende shule. Tutawapea tu nafasi.
Hiyo elimu, hiyo kampuni vile tulienda walituelezea hivi baba. Walisema wanaenda kutengeneza guard. Najua wamechukua watoto wengi. Sasa watengeneze hizo guard sikwishe, sijui itakuwa sijui siku ndio wakawaitie watupigie simu, alafu waende watoto wachukue hizo guard, alafu ndio wapatiane budget ndio waende shule.
Okay.
Eh.
Sawa sawa. Unaweza kuwa na swali kwangu ama maneno mengine? Edwin, unaweza kuwa na swali kwangu ama maneno tu ingine?
Yaani mama wangu najua alijua ka Musa wamemletea shopping. Ni tunaongea hivi saa hii Musa wamemletea shopping. Na yaani shida ni kwamba ati huko ni mbali, hakuna mtu atafika huko yani. Na penye umekubali kwamba tunaweza enda na mtu kama hata yeye mamangu ama mtu yoyote ambaye anisaidia aende aone kama nimeingia shule. Labda hiyo ndio walikuwa hawajui sasa. Sasa tunaenda huko peke yangu. Kunya kwa nawe swabona. Sasa niingira musikuli namweta.
Si makosa sababu naweza kumbuka siku ya kwanza vile nilikuja hapa. Edwin aliniambia kwamba angetamani kwenda Friends School Kamusinga. Sasa mimi nilienda Kamusinga nikapata nafasi zimeisha. So ilibidi nitafute shule yenye iko kiwango ya hiyo, nikatafuta hiyo Friends School Bware, though iko Migori County. Ndio maana nilikuja na hiyo barua nikapeana. Unaona? Sasa kama aliitwa shule ingine ya karibu, mimi sina shida na hiyo, lakini nitakuwa tuna shida mkikosa kumpeleka. Sababu nilikuja na ipate kwa mfano labda nimepeana nafasi, itakuwaje sasa? Atakuwa amepoteza mtoto akuwe na wewe nyumbani, haitaonekana mzuri. Sasa hiyo ndio itakuwa ni shida tu, si ndio? Hiyo ndio itakuwa ni challenge. Hata wewe hautafurahia, au watu ambao wanakuambia nisiende na mtoto, labda mjue anaenda wapi, labda hataingia shule. Labda wanaweza fanya hivyo niende, nikishaenda mtoto akose kuingia shule. Sijui kama utafurahia wewe. Ama wewe utafurahia ukiona mtoto nyumbani? Mama, utafurahia ukimwona nyumbani? Sababu ni hii.
Ataingia tu sasa.
Sababu ni hii. Mtoto amesomea secondary. Hata siku ya kufanya mtihani ni wewe uliniambia ulisaidiwa na mwalimu. Na hao watu ambao wanakuambia kwamba mtoto asiende pale shuleni hawakumsaidia primary school. Sasa watamsaidiaje secondary? Unaona hiyo dalili? Na kama watamsaidia mimi sina shida. Usaidizi hauishi. Kesho wewe nipigie tu simu, akikwama mtoto, nitaomba tena nafasi hapo shuleni ama kwingine, alafu aingie. Mimi sina shida na wewe, sina shida na mtoto, na mbaki mkuwe na amani. Si ndio? Asante.